Kuna mechi ambayo unaikumbuka iliwahi kukuumiza sana kihisia? Simba na Yanga ulicheza lakini ilikuumiza sana, maybe ulipoteza huo mchezo.
Kuna mechi moja ni kama mbili ili nani, yani ilitaka kuniumiza sana moyo, lakini bahati nzuri baadaye hali ikawa nzuri. Maanake ujue kuna mechi tulicheza na Simba nikiwa Yanga, tulichezea CCM Kirumba Mwanza. Sasa ujue ile gemu nakumbuka Simba walikuwa wameshatoka kutufunga kama mara mbili hivi mfululizo. Sasa kuna winga wao mmoja anaitwa Dua Saidi, kila alikuwa akihojiwa kwenye media anasema mie Yanga ni kama mwembe wa uwani yani. Mie naenda kuwafunga tena. Sasa ujue yale maneno yalikuwa yanatuumiza sana yani.
Yanawaumiza
Sasa ujue hata viongozi wakapanga mikakati yani ya hali ya juu. Nakumbuka ujue Edibily Lunyamila alikuwa ameenda Ujerumani kwenye trial. Viongozi wakafanya jitihada arudi kwa ajili ya hiyo mechi. Na kweli Lunyamila akarudi kwenye ile game. Sasa ujue tumeingia pale CCM Kirumba, sisi ujue ndio tulikuwa tuna pressure tofauti na Simba.
Yanga.
Tofauti na Simba. Simba wametoka kutufunga kama mara mbili. Sasa tuliingia kwa pressure moja kubwa sana, lakini ujio wa Edi ujue ulikuja kutuhamasisha sana. Maana ujue unajua tena mchezaji ametoka nje kwa ajili ya hiyo game. Kwa maana hiyo hata sisi tu wenyewe kwa wachezaji tulikuwa tunahamasishana tusimwangushe Edi yani. Katoka mbali kwa ajili ya hiyo game. Na kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu ile game ujue kwanza tulihamasishana wenyewe kwa wenyewe wachezaji. Mimi kawaida yangu ujue nilikuwa nacheza center back. Lakini ile game mwalimu aliamua kunipanga full back ya kulia. Alisema Malima, kutokana na haya maneno na Dua jinsi alivyokuwa anatusumbua, inabidi ucheze hii game namba 2. Dua alikuwa anacheza namba 11. Basi nikamwambia haina shaka yani. Basi bahati nzuri ujue wachezaji wenzangu walikuwa wananihamasisha sana. Malima, tufungwe na mchezaji mwingine sio Dua. Wewe mwenyewe unasikia haya maneno wanaozungumza. Sasa ukiwakuta ujue wachezaji pale ma legend kama wakina Saidi Mwamba, wanakuhamasisha wakina Tingisha, Sanifulazalo. Nashukuru Mungu baada kama ya dakika 20 Dua nilimtoa nje yani. Alitoka pale amezimia akapelekwa Bugando yani.
Moyoni ulikuwa unajisikiaje?
Ujue kile kitendo kwanza kilivyotokea, ujue tuliruka naye juu. Mwenyezi Mungu atusamehe, kipindi hicho ujue damu ilikuwa inachemka. Nikawa nimempiga kisukusuku yani. Sasa Dua akawa amezimia pale, akawa amepelekwa Bugando. Ilitokea lapsha lapsha hapa na pale kama dakika 5 hivi. Wachezaji wa Simba ujue walipanic. Sasa ikaanza vurugu vurugu pale. Lakini bahati nzuri game baadaye ikaja ikaendelea salama na tukawa tumewapiga Simba goli 2-0. Goli la kwanza alifunga Lunyamila, la pili nikawa nimefunga mimi yani. Sasa na Dua paka tuna game inakwisha pale, tukawa tumepata ripoti kwamba Dua bado hajazinduka. Sasa ujue ile shamla shamla ya ushindi, ujue na mie baada ya kusikia kwamba Dua bado hajazinduka, sasa ujue kibinadamu, roho ya imani ikaanza kuniijia.
Binadamu sasa.
Zangu baada ya kurudi pale, si unajua mambo ya kujirusha tena, wenzangu wameenda kujirusha. Tumeifunga Simba, mimi nikaendelea kukaa kambini pale. Ujue mimi nyumbani ni Mwanza. Sikuwa hata na hamu tena ya kwenda labda hata nyumbani. Nikawa nasikilizia angalau Dua azinduke. Sasa paka kwenye saa 6 hivi usiku, saa 7 ndio taarifa zikaja kwamba Dua amezinduka. Na mimi kipale kidogo ndo nikaanza kupumua yani, nikaona afadhali. Maana ujue mechi za Yanga na Simba zina mambo mengi.
Yeah, nilikuwa nakuja.
Sasa sasa ujue nikawa najifikiria kama nimekatisha uhai wake huyu mtu, kwangu mimi itaniathiri sana kwenye maisha yangu.
Pengine mlikuja mkatafutana baadaye mkaanza kutambiana.
Nashukuru. Baadaye ujue alikuja akaisha, na tulivyorudiana tena hapa ujue Dar es Salaam tulitoka na Simba 1-1. Goli la kusawazisha nilifunga mimi, la kwao alifunga Hussein Masha. Kwa hiyo hata baadaye tukaja tukaombana msamaha, nikamuomba msamaha Dua. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hata tukikutana kwenye maveterani maisha mengine yanaendelea, tunaongea kama kawaida, tunataniana kama kawaida. Tunajua tu ile ilikuwa ni hali ya mchezo, hali ya ujana.